Na taarifa zetu na tunakusomea taarifa hii ambapo kamati ya Bunge la Kitaifa ya kuangazia masuala ya ardhi imekashifu kucheleweshwa kwa ulipaji fidia kwa familia zilizohamishwa na miradi inayotekelezwa na serikali kama vile ujenzi wa barabara na miundo misingi mingine ya kimkakati. Mwenyekiti wa kamati hiyo Joash Nyamoko aliibua wasiwasi huu wakati wa mkutano na maafisa kutoka Tume ya Kitaifa ya Ardhi NLC. Tazama.
Serikali ya Rais William Ruto kutoka ichukue hatamu za uongozi imekuwa ikipokea shinikizo kutoka wakaazi ambao wameweza kufurushwa katika mashamba ambayo yamedaiwa kuwa ya serikali ili kuruhusu miundombinu kujengwa, swala ambalo limeibua maoni kutoka viongozi. Hii leo kamati ya bunge ya ardhi ikiongozwa na mbunge wa Mugirango Kaskazini Joash Nyamoko waliandaa kikao na Tume ya Kitaifa ya Ardhi NLC ili kukagua taarifa ya sera ya bajeti ya mwaka 2025 ambapo walikashifu kucheleweshwa kwa fedha za fidia kwa familia hizo zinazoendelea kuteseka.
The budget policy statement is prepared, is done from Treasury and then transmitted to Parliament. And Bwana PS, that's what we went through in the morning. These are the figures we are looking at, the reports as extracted from that statement. So I just want to say that maybe the problem lies with the desk officer. He gave us misleading information, and it should be put on record that maybe that's where the problem is. The budget policy statement is prepared, is done from Treasury and then transmitted to Parliament. And Bwana PS, that's what we went through in the morning. These are the figures we are looking at, the reports as extracted from that statement. So I just want to say that maybe the problem lies with the desk officer. He gave us misleading information.
I think one person must admit they are wrong.
Mbunge wa Kitui Kusini Rachel Nyamai alitoa mfano wa watu waliofurushwa na barabara ya Kibwezi Mutomo katika kaunti ya Kitui ambao walikuwa bado hawajalipwa fidia miaka 7 tangu kuidhinishwa kwa mradi huo na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta.
Sasa mimi nataka kuuliza, tulipeana mashamba yetu ijenge barabara. Na sasa wananchi wangu wanalia, wanasema hawajawahi lipwa. Mheshimiwa Chair, hii pesa ni 1.7 billion, hiyo barabara yote. Na wale wamelipwa, tumeona katika hiyo list yao wale wamelipwa. Mtu mmoja analipwa 1.7 billion. One person. Hawa ni watu thousands wamekosa kulipwa 200,000, 300,000, 400,000. Nyinyi mnajua hata mnaharibia rais.
Maafisa wa NLC wakiongozwa na mwenyekiti wao Gershom Otachi na afisa mkuu mtendaji Kabale Tache walisema kucheleweshwa huko kumetokana na kukosekana kwa fedha na kushindwa kwa mashirika mengine ya serikali ikiwa ni pamoja na mamlaka ya barabara kuu ya Kenya KENHA kutoa fedha zinazohitajika, huku kesi kadhaa zikiendelea mahakamani kuhusu mzozo wa umiliki wa baadhi ya vifurushi vya ardhi vilivyopaswa kulipwa.
Those have been done long time ago. There's no money. So people know NLC and compensation is one and the same. When they come, we have no solution for them. Sometimes we even receive patients who are dying. They have cancer patients. They need to go to India. They have no money. Mutomo Kibwezi, there was even a case of Mutomo Kibwezi, a mother going to India. Me and Beth, I think we had to go out of our way just to do undertaking for that woman to go to India.
Kamati hiyo iliibua wasiwasi kuhusu kuchelewesha kukamilika kwa makazi ya wasio na ardhi, ikionyesha kuwa mradi huo kwa sasa uko katika asilimia 13 ya ahadi kukamilika, licha ya mradi kutumia jumla ya shilingi bilioni 4.41 katika miaka 3 iliyopita ya fedha.
I am aware, Honorable Chair, that the second supplementary is before Parliament. I want to ask this committee that we've pleaded for reinstatement of our initial budget that was removed in the supplementary one, so that we can be able to execute some of the things that you can see we've not done.
Edward Nyamu, Runinga ya KU.